Hivi huoni haya we dada? Huoni haya? Kikanga chenyewe kimoja kujitikisatikisa tukaogani? Hivi huoni kama hao umeza watu kwa tikisia tikisia tu hapo? Nakuuliza huoni haya? Kijikanga chako chenyewe kimoja kujitikisa tikisa tukaogani?
Ha? Sasa nini? Ukuvija binadamu si wala nini? Mara mmemaliza sasa ndo nini?
Yaani wewe umetoka mbio mbio ndani ili mradi tuje kuchukua picha, si ndio? Ndio ushazikosa, umbea umekupita.
Si upoje? Au una nguvu?
Kwa hiyo ulifanya haraka haraka uje kuchukua picha, ndio ushafeli.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Wema.
Wema, karibu.
Haya, tashinda naye ndugu yangu kuna tukio kidogo.
Vipi?
Sasa tena hujazoea kupa ushauri kidogo.
Nakusikiliza.
Kuna sehemu nataka nikupeleke ndugu wangu
Unataka unipeleke wapi?
kwa mganga.
Kwa hiyo dada umetoka kote huko, kwani unaona mimi ndo wakupeleka kwa mganga?
Ndio, naona unapata shida na mume wako.
Hivi hujui kama nikienda tu kwa mganga ndio ushaharibu kila kitu? Riziki zinafunga, humo ndani tena atakuwa analala huyo kama zuzu. Hamna kinachoendelea.
Kwa hiyo umeridhika kwa hali ya mume wako?
Atazidi kulala ndani humo, hakuliki, hakukaliki. Mambo yote yashakuwa meusi. Yaani ukienda tu kwa mganga riziki zote zifanyaje? Nimefungani mimi kuliko kwenda huko, yani bora tu aendelee kufanya mambo yake hivyo hivyo anavyofanya mara 10 asu. Yaani kuliko kwenda ugangani.
Haya utajua mwenyewe.
Bwana anaendaga, mimi sitaki mashauri mabovu kama ya kwako.
Utajua. Naenda mimi.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu, jamani, hizi nywele mke wako anashindwa kukuchana kweli jamani? Unatembea barabarani ovyo ovyo hata kukuweka kola jamani anashindwa. Ndio maana nakwambia nioe mimi ni mke mdogo. Zake.
Hebu kwanza acha bwana, acha shati langu.
Nini tena jamani?
Pia.
Sio nikufunge basi. Mimi sitaki kupata tabu bwana.
Ndio, acha nitajifunza mwenyewe.
Nakufunga jamani, la hazizi mkalia hini. Hey! Jamani nimepata danka huku. Hey! Napokupa sasa unaona umependeza mwenyewe ka smart.
Kwanza sikiliza, taarifa zako zote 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 ninazo. Ninazo hapa. Na sio kwamba nimesimuliwa, nimekuona mwenyewe haya. Kwa macho yangu. Usiku wa manane wewe unaenda nyatu nyatu nyatu. Ulikuwa unaenda wapi?
Kwani mimi baby hujui kazi yangu? Mimi kazi yangu nauza madera pale mtaa pili. Maana lazima nifunge saa 6, saa 7 ndo nafunga. Vipi tena?
Mteja gani anakuja usiku wa manane? Mteja gani umeajana naye? Mteja gani wewe wa kike anakuja usiku wa manane kuja kununua dera?
Watu wanaenda kunishughuli asubuhi, watu wanaamka wanaenda kunishughuli. Sasa lazima mimi nikae niwasubiri hadi saa 8 ndo nifunge ofisi.
Hata kama anakuja kubandika vijola, mimi nakwambia hivi, mapenzi yao mimi siyawezi. Na ndio maana nikwambia hivi, mimi nina mke wangu, sitaki uje unichanganye. Wewe mwanamke unataka kuniua. Maana mke gani wa connection? Kila siku nakusikia kwenye simu zako na message zako, je, nasoma na kuangalia wewe mwanamke. Na kuangalia vizuri. Na mimi sikutaki.
Tatizo moja napenda kusikiliza majirani wanavyosema hawapendi mapenzi yetu, tusikilize.
Majirani gani bwana, mimi mwenyewe macho yangu ninao, masikio ninayo na nasikia. Mimi sikutaki.
Basi sikiliza. Mimi ndio mimi mwanamke, siachwi. Sijakupendea pesa yako wala mali yako. Nimekupenda kama jinsi ulivyo. Show yako wewe ndio inanifanya mimi nanivutia, ndio maana sitoki, sawa? Mimi sijawahi kuachwa na mwanaume yeyote na sikubali kuachwa.
Wewe ulitegemea nini mimi kunitongoza? Ukajua utanichezea chezea utaniacha. Niwe ninatembea na wanaume wengi. Umenikuta wapi? Si umenifumania na nani? Mimi sijui kuachwa na mwanaume. Mimi ndo kideme, mtoto wa Uswahilini. Na huyo mke wako nitaenda kumfuata huko huko nyumbani, nitamwambia mimi ndo mke mwenzie na nitakuharibia kila sehemu, mtaa mzima na elimu nachafua tu.
Pote lea pote. Ndio maana wewe mwanamke ama connection, kaka na connection yako sawa. Wewe utakuja kuniua wewe mwanamke, wewe mwanamke ukoje?
Nakwambiaje mimi siachwi na sikuachi.
Mimi naondoka.
Ondoka na nitakufanya timbwili huko kwa mkeo mpaka utachana naye mke wako. Nitakukomesha. Ti uniache mimi, uniache? Tangia lini mimi nikaacha kuachwa? Subiri nimpige shoga yangu. Hofu yako nini sasa shoga?
Moyo shoga yangu, moyo unaenda mbio. Moyo unaenda mbio. Shoga yangu, moyo unadunda.
Sasa umeona ndio kwa sababu gani?
Hivi kwa hiyo kabisa mimi hapa naweza nikapata nyumba, magari, simu eh.
Sio nyumba tu shoga yangu. Magari, nyumba, vitu vyote vya samani vile unaona wanatembea kina Irene Uwoya, kina Wema Sepetu vile, kama wewe unakuwepo na ukitoka nje tu unachagua. Jamani gari gani nitumie? Lile ndo nasema lile pale. Shoga yangu.
Kwa hivi nilivyo.
Mtoto bado mbichi kabisa mzuri hivyo. Alafu anasema ulivyo. Wenzio uliwaona wengine huko. Wata mtaani mzima kila mtu atasema jamani huyu ni yeye sio yeye. Nitakwenda kukutengeneza huko shoga yangu huyo bwana. Mimi sikuja kutafutia bwana alikuwa mbambamba. Ha? Unajishtukia nini? Ehe! Fupi tamu.
Kwa hiyo kabisa mimi nataya mimi na kwamba nitalinga shoga yangu. Mbona mpaka mwendo nitaubadilisha? Yaani katembea hivi.
Wacha wewe. Fupi tamu jamani.
Sitaki mie.
Shoga yangu huyu hapa anapiga. Huyu hapa. Subiri naongea naye. Halo. Mambo. Niko naye hapa njiani nakuja naye. Wewe nisubirie pale pale kwa jana. Mtoto chombo, mtoto kaenda hewani. Wewe Masepetu aingie ndani. Kweli nakwambia, mimi sina mbambamba kwenye kazi yangu. We tulia, nakuletea mtoto kweli. Nisubiri pale pale kwa jana. Aya, poa baadaye. Msikia? Tuwai.
Wewe mume wangu. Baby. Umesahau simu yako.
Yaani kwa nimesahau kitu muhimu kweli yani. Nipe.
Nikupe? Sikupi simu. Hii simu mimi sikupi. Naenda kazini, ukirudi nataka uniambie wewe Betilo ni nani. Jana usiku katuma message, mimi nimekausha. Sasa hivi asubuhi anapiga anatuma message, mimi nimekausha. Nataka nimjue ni nani wewe Betilo.
Mke wangu, wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda na jinsi gani kwako mimi sijiwezi. Ndio maana naepusha hata hii migogoro. Huyo ni mshikaji wangu pale kijiweni, tulikuwa tushapanga issue muda mrefu. Unaona, sasa tukaongeaje kwamba mimi nitakuzingua, mimi nitakusavu jina la ovyo ovyo afu nikusumbua usiku. Na mimi naye anavyonizinguaga ndio maana nimemsave hivyo.
Mshikaji wako eh? Mshikaji wako si ndio? Unasikia eh? Siku ile nilikwambia 100 nikakuonea huruma. Sasa hivi utazidi hata zaidi ya hiyo 100. Umesikia? Maana naona bado unaendelea na mambo yako.
Mke wangu, tusimwanzishe ibilisi asubuhi asubuhi. Mimi naenda kutafuta hela ili tuweze kupata kula. Sasa tukianza kugombana asubuhi tunapa faida majirani. Juzi tu hapa tumetoka kugombana juzi. Leo tena.
Ndio nakwambiaje? Nenda. Ukirudi nataka uniambie wewe Betilo ni nani na simu nabaki nayo mimi hapa.
Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Anyway, niache mimi niende kazini. Tutamaliza mke wangu. Mambo mengine anazungumzika, ila usiwe na hivyo, nakupenda.
Ya, nipishe. Nipishe. We nenda.
Alafu funga.
Umeona mume wako?
Naona
Kaka hapo kwanza nalijimama. We nini? Acha pumbavu ukamuone.
Yule pale.
Nani?
Huyu hapa mume wangu. Eh? Wewe umemwona mme gani?
Kwa nini?
Si huyu hapa.
Basi bwana kwa nilifananisha.
Hmm?
Kwa nilifananisha.
Au labda sie.
Kwa basi ni wacho wangu basi twende.
Eti mume wangu.
Nipo kazini bwana.
Mbona mambo yamekuzidi, ulizage umbea rekodi sasa. Rekodi.
Kila alikuwa ni yeye.
Alikuwa ni yeye wapi na wakati yule yule kwangu mimi. Wewe umemwona mwingine?
Basi shoga yangu, hata si leo si nitafanyaje? Maana hata siwezi kuelewa kabisa hivi.
Umbea kupungue.
Twende basi.
Mengine ya kuchota. Wewe mwanaume usiokuwa na haya. Haya wapi? Njoo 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 njoo. Waone. Hata haya hamuoni. Wanaume wote wamepitia, yule wa kwangu mimi ndio mzuri sana eh. Wa kwangu mimi ndio anakufaa sana, si ndio?
Eh, dada hapo hapo unitue. Mume kama ungekuwa unampenda sana ungemfungia ndani na kamba. Akitoka nje yako tu sisi eh.
Sasa sikiliza. Endelea kufanya unachokifanya hicho. Kitakacho kukuta na nitakomesha.
Umkomeshe nani bibi? Mwanaume ndo kashafika kwangu na wala hatuachani.
Sasa sikiliza. Kama kwangu mimi ndo mtamu sana, hiyo siku ndo utajua kama ni mchungu au mtamu. Wewe endelea kufanya unachokifanya. Nitakufanya kitu hamna, utakaa uamini kwenye macho yako.
Utafanya nani babu wewe? Ukijiona hivyo na mapungufu shoga eh? Kajiangalia mapungufu yako yapi ndio maana mume anatoka ndani. Na mume simuachi na tutakutana chooni sana tu.
Usimuache, uone nitakachokufanyia.
Kwa mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe umekaa kutikisiki au utingishiki?
Mbona wewe umefuata chooni? Kama sio mzuri umefuatia nini uko chooni? Chefu.
Mrizishi mume ndio maana anakuja kwetu sisi.